Yes sir, one of the biggest story ambayo sasa hivi imekuwa ikiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, of course, ni kuhusiana na tuzo za TMA. Hapa anazungumzia Tanzanian Music Awards ambazo zinaenda kuhitimishwa mwisho wa mwezi huu wa Power 9. Sijui unanielewa. So baada bwana ya categories kutolewa, maneno yamekuwa ni mengi sana kwa wasanii. Tumeshamwona mtu kama of course Rayvanny ameomba atolewe kabisa katika hizi tuzo, lakini baadaye pia tulikuja tukamwona Rosa to the Rain na alikuja akazungumza kwamba ngoma yake ya Mama Umolo kutokuwekwa katika the best song of the year, while kwa upande wake anaona ni ngoma ambayo ilikuwa ina deserve, ilifanya vizuri. Lakini pia in spite of all that, pia D Voice pia alikuja akazungumza na kusema kwamba hajawekwa kwenye upcoming artist. Akawa anajiuliza kwamba kwani upcoming artist lazima uwe una umri gani katika game, pengine labda yeye haelewi. So jana ilifanyika one of the biggest interview na watu ambao wamehusika of course katika kuandaa hizi tuzo za TMA, Tanzanian Music Awards, walikuwemo na walijibu kila swali, na lile swali kuhusiana pengine labda na Rayvanny ameomba atolewe katika hizi tuzo, lakini tumeona mpaka ngoma zake bado zinaendelewa. Kuna sehemu ambazo amekuwa categorized huko hajatolewa. So watu wamekuwa wakijiuliza like which is which, nini ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati. So haya ni baadhi ya maswali ambayo aliulizwa na Wasafi, big shout out kwao, na haya ndo alikuwa ni majibu yao watu ambao wameandaa hizi tuzo za Tanzanian Music Awards. Kwanza kabisa walijibu kuhusiana na Darasa. Darasa hajaonekana kabisa kuwa ni msanii ambaye ameingia katika hizi tuzo, like ilikuwaje? Majibu ni haya hapa.
Lakini pia kuna comment ambayo ilitoka kwa Jina Kowara Wara the Kankara, akasema inakuwaje Jux hayupo kwenye msanii bora wa mwaka wala wimbo bora. Darasa hayupo kwenye wimbo bora wa hip hop wala msanii bora wa hip hop. Tukirudi kwenye hizi category mbili.
Na ukizungumzia msanii kama Jux ametoa ngoma Enjoy ambayo imekuwa ni ngoma kali inaweza kusema ya mwaka.
Okay. So kwenye category ya nyimbo bora hatujatangaza bado. Sijui hiyo sijui category gani aliandika aliangalia because we haven't announced. Kuna categories ambazo ni kali ambazo ndo zinatangazwa leo na kesho.
Okay.
That's part of it. Darasa, as I mentioned kwamba kuna some artists they did not want to register for whatever reason. Darasa is one of them.
Oh, so Darasa
He did not register at all this year.
Okay.
Alituandikia barua.
Rayvanny.
Rayvanny alituandikia barua. Na barua of course tulipeleka BASATA. Na majibu ambayo tumepata kwamba bwana yeye kwa sababu aliomba mchakato bado, yani hatuko nafasi ya kufanya mabadiliko yoyote. Mchakato bado unabidi uendelee. Na kama utaona hata leo, si ndio? Hata leo kuna category moja imetoka. Kwa sababu hili swali lilifungwa toka wiki iliyopita.
Yes.
Ilikuwa imeshafungwa toka wiki iliyopita. Yani hapa inabidi nominations committee irudi tena nini. Alafu labda ukumbuke, I think one of the suggestions pia tulipata. Unajua hivi categories, kumbuka ni top 5. Kwa labda kama ni yeye watu wengine labda walikuwa wa 6, wa 7, wa 8. Kwa hiyo top 5 labda hayupo, lakini ukiweka zote labda atakuwepo, lakini kanuni baadhi ya kanuni zinasema minimum 3 categories, sorry, submissions, watu ambao watatu kwenye kila category, maximum watano. Kwa hiyo nitamwambia kuna category ambayo kuna watu wawili umeondolewa.
Ile category imefutwa.
Hiyo category imefutwa.
Yeah.
Ambao wali register.
Kuna submission mbili tu.
Kwa sababu inatakiwa at least wawepo Washindania watatu au watano maximum.
Minimum watatu. Maximum watano. Minimum watatu.
Okay.
Kwa hiyo Yeah.
And you can even say the category.
Do you remember it?
Yeah, ilikuwa ni producer Wa Singeli.
Producer bora wa Singeli.
Okay. Kwa hiyo imeondolewa.
Wawili tu.
Wawili tu.
Ndio maana ikaondolewa.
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 Kwa hiyo unachojaribu kuniambia ni kwamba barua ya Rayvanny ni kama kamati labda na baraza mme withdraw kwamba bado anaendelea.
Yeah, yani kwa
bado ombi lake limeshindikana. Hatoki.
Yani Yes, aliregister.
There is no way atatoka.
Kwa hiyo ukumbuke kama tulivyosema, hizi things is signed off mpaka kule juu top. Na auditing firm wameshai seal. You cannot make any changes.
Kwa tusubiri mwakani kwa kifupi.
Upcoming artist, yes. Kwenye upcoming artist ndio hiyo, mtu kama D Voice ni miongoni mwa wasanii ambao ni upcoming, si ndio? Kuanzia last year na amefanya vizuri, tumeona amewekwa kwenye categories ambayo okay, mimi binafsi ungeniuliza ningekwambia D Voice tunategemea kumwona kwenye upcoming artist ambaye anafanya, tunajua anafanya vizuri. Ameonekana katika album bora ya mwaka, lakini pia kwenye upande msanii bora wa Singeli.
msanii bora wa Singeli. Yeah.
And swali ni kwamba why not upcoming? Kama 3 hours back ameposti mwenyewe Instagram akihoji hilo swala. So it seems like aliregister maybe na jina lake.
Aliregister and unajua one of the things ambazo I would like wasanii wa encourage ni kweli kuregister nyimbo zao kama BASATA and stuff like that. And to be honest, some of the questions ambayo you guys are asking now ni sisi wenyewe tuliuliza. And nakumbuka hiyo category ilikuwa inaleta ubishi fulani. Kwa hiyo si tukajibiwa kwamba D Voice anaonekana, ilikuwa ni actually D Voice, I think Miami, I believe, kuna msanii mwingine, kwamba nyie labda mnamwona kwamba ni upcoming because baada ya hizi labels kuwachukua ndo akawa amplify, lakini tangia wameregister nyimbo zao na jinsi walikuwa wanatoka, they've been there for a minute.
Oh yeah.
Yeah. They've been there for a minute.
Of course,
Tangia wamejiregister BASATA na nyimbo zilikuwa zinatoka. Ni hizi labels tu kuwachukua ndo waka amplify.
Amplify.
That's why we feel kwamba tunaona kabisa, lakini they've been there for a minute.
Of course.
Okay. Chino yupo kwenye category ya best upcoming artist na records zinaonyesha kwamba mwaka jana alishinda hii tuzo, so ni yeye mwenyewe ndo ameregister tena kwamba kila mwaka atakuwa akui, yeye ni upcoming to upcoming, upcoming, because mwaka jana alishinda this award and then mwaka huu tena ndio maana kuna baadhi ya wasanii, mtu kama D Voice anaona
Amewekwa kwenye
D-Voice,
ile ingekuwa ni sehemu yake kuingia pale.
Kuingia.
Kwa mfano kuna mtu kama Dayo, pengine ingekuwa ni sehemu yake kuingia pale. Kwa hiyo Chino labda angeenda kwenye sasa kupambana na hao wengine cause tayari lisha
Ameshatoka, yeah.
Chino itabidi tuongee naye. Chino naona bado anajiona upcoming. Ameregister.
Okay.
Yeah. Yaani hatuwezi kuweka mtu kwenye category.
Hatuwezi kuweka mtu ambaye
Yes, nini.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwenye hiyo point, by the way, ya upcoming artist.
Lakini si academy inaweza ikafilter?
Yeah, of course. Kuna hiyo pia kama mlivyo
Kama ambavyo una filter zingine na hii unampunguza tu.
Mimi ningependa kupata neno kutoka kwenu tuzo hizi kuanzia utambulishi kwa mwaka huu. Of course kumekuwa kuna back and forth nyingi sana ambazo na kila mtu akiwa anaongea ya kwake, kila mtu akija na malalamiko yake kutoka kwa hao wasanii wetu, but also mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Tanzania. So I just want to hear from you guys, after all hii vitu vyote, hizi drama zote ambazo zinaenda, I'm sure mtakuwa mna neno.
Yes. So what I want Yes, what I want to everyone kuelewa ni kwamba jinsi kila kitu kinavyoenda, mchakato mzima, sisi tukipokea feedback na vitu vyote tunavipeleka BASATA.
Just to wind up.
We're not the last resort. Naweza kusema ndio we're making decisions. We don't make decisions. We create the award show na mchakato mzima. Kwa hiyo tukipata any feedback, iwe ni nzuri iwe mbaya na nini, the same way kama tulivyoanza TMA, tuna suggest sawa, TMA mwaka huu tunataka ifanyike hivi, tunaenda tunaambia BASATA, BASATA inachukua kwa ministry, ministry wanaenda and it's signed off kabisa. It's not kwamba vitu vya juujuu. Kwa hata hizi nominations zilivyotoka kwenye academy, si tukasema the academy wameamua hii hapa, okay, we're taking it to BASATA, BASATA takes it to the ministry. Wakishamaliza huko, okay, fine,
Wanaturuhusu.
Wanaruhusu tena iendelee.
Kutangaza
They sign off.
Oh, okay.
Na kwenye hii process yote ukumbuke it's being audited. It's being audited by an auditing firm na it's being audited by serikali wenyewe. Kwenye kila mchakato, kwenye hizi mambo vitu, yani mpaka hata kwenye, yani kwa kuna kanuni wakati za NDA. Now that mmeingia huku, contact with wasanii should stop. Nini vitu vyote hivi. Manake kitu kidogo tu kinaweza kubadilisha yani.
Kila kitu.
Well, so hiko ndo kitu ambacho kamati ambayo imeandaa hizi tuzo za TMA, Tanzania Music Award, walichokizungumza kuhusiana na hizo tuzo. So last but not the least, kuhusiana na pengine mtu mzima Juma Jux, kuhusiana pia na mtu mzima, I mean, Chino Kid kukaa katika category hiyo ya the best upcoming artist ambaye mwaka jana pia alishika na alichukua tuzo yake, na mwaka huu pia kujipendekeza tena yeye kama upcoming artist, na watu kama kina D Voice and something kama kina Yami and all that kutokuwepo katika hiyo category. So haya ndo majibu ya BASATA. So let's keep it wait and see mpaka siku ambapo tuzo hizo zitakapokuwa Well, zimetolewa and what I know ni kwamba leo ndo siku ya mwisho ambapo TMA watatoa category kwa mara ya mwisho. So from here today, I mean kwenye saa 5 pale usiku au saa 6, watu ndo watakapoanza sasa kuvote rasmi, yani kuanza kupiga kura kutokana na nominations pamoja na categories. So una maoni gani kuhusiana na hizi tuzo za mwaka huu za 2024 za TMA? Tuambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus.